Jana mwili wa marehemu Ali Hassan ulifanyiwa uchunguzi na madaktari wawili, na kilichobainika katika uchunguzi huo wa daktari ni kwamba marehemu aligongwa na kitu kilichorushwa kikamgonga kichwani na kumsababisha jeraha hilo, flying object. Sasa ni kitu gani kilichorushwa hicho? Sasa hivi jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Kuna tume imeundwa kuchunguza tukio hilo. Ni tume ambayo sio polisi peke yao, bali imejumuisha watu mbalimbali ili kuweza kupata ukweli. Kwa hiyo sio risasi kama ilivyosemekana awali kwamba risasi ndio ilitumika kumuua ndugu Ali Hassan. Sio risasi. Ingekuwa risasi, kwa watu wanaofahamu risasi ilivyo, kama ingepigwa kuingia huku na kutokea huku, manake ingefumua kichwa chote na kungekuwa na alama yote labda ya shimo ilipoingilia, lakini hakuna alama yote iliyoonekana ya kuonesha kwamba risasi iliingia, bali ni jeraha tu lililokuwepo kichwani.